Inawezekana isiwe ni siku yako nzuri sana, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo umeyapitia katika maisha yako yasikufanye ukate tamaa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo ni siku iliyobarikiwa. Karibu niweze kukusimulia moja kati ya stori ambayo inawezekana ikakuacha mdomo wazi na maisha yako usiamini kama inawezekana mapito yote ambayo unayapitia, kuna watu wamepitia magumu sana katika maisha yao lakini wakafanikiwa. Leo nimekuandalia mkasa wa kweli wa maisha ya mwigizaji wa filamu ambaye anatokea huko nchini Marekani, ambaye ana mafanikio makubwa sana, anayefahamika kama Tiffany Haddish. Ukizungumzia kwa sasa waigizaji bora wa kike hasa kwenye filamu za comedy ama filamu za ucheshi, huwezi kuacha kumtaja mwanadada anayefahamika kama Tiffany. Alifanikiwa kuugusa ulimwengu katika maigizo mbalimbali ya vichekesho na kufanikiwa kuwa miongoni mwa waigizaji wa kike wenye mafanikio makubwa sana nchini Marekani. Mkasa wa maisha yake umeweza kuwa funzo kwa wengi duniani, na endapo uliwahi kujisikia kukata tamaa, basi mkasa huu unakuhusu. Chukua funzo juu ya maisha aliyoyapitia mwanamke huyu, ambapo inawezekana angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, basi maisha yake yangeshaharibika muda mrefu sana. Ugumu wa maisha yake ulianza akiwa ana umri wa miaka 3 tu, tangia baba yake aitelekeze familia yao. Mambo ya kutelekeza familia yameanza kipindi cha nyuma hicho. Sio wewe umetelekezwa leo unaamini kwamba baba yako ndo mbaya peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na wazazi hadi mtu anafikia hatua ya kutelekeza familia. Hilo la siku nyingine. Leo wacha twende na Tiffany tuangalie nini kilichoweza kujiri katika maisha yake na safari ngumu ya maisha yake kutokea chini hadi kuwa mmoja kati ya watu wanaomiliki pesa ndefu sana kwa sasa nchini Marekani. Tiffany akiwa na umri wa miaka 9 tu, mama yake akapata ajali mbaya iliyompelekea kuwa na matatizo ya akili na hakuweza kuongea, hakuweza kutembea, wala hakuweza kula mwenyewe, wala kujisaidia kwa lolote lile. Alikuwa akitakiwa apate malezi kama ya mtoto mdogo, kila kitu alipatiwa msaada. Alikuwa kiujumla hajiwezi kwa lolote lile. Familia yao ilikuwa ina jumla ya watoto 5 na Tiffany mwenyewe alikuwa na rika la miaka 9 hivi. Alikuwa ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao. Akiwa na umri huo, familia nzima ikamgeukia kama yeye ndiye msaada pekee ambaye ataweza kuiokoa familia. Tiffany akageukia kuwa ombaomba, kutafuta chochote kitu kwa ajili ya familia yake. Inawezekana huko mtaani kuna ombaomba, sio ombaomba wote ni wazembe. Kuna watu wanapitia maisha magumu sana hadi wanaona ni bora tuwe ombaomba tusiibe, tusaidie familia zetu. Lakini miaka ikazidi kusonga kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na mama yake akapona. Kama watu wengi wanavyoamini, Tiffany alikuwa na ndoto kubwa kwa ajili ya maisha yake. Aliamini kwamba huko mbeleni naye ipo siku atafanikiwa, atakuwa na maisha mazuri kama yale ya watoto ambao wanapanda katika gari za njano wanaelekea shule. Ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mchekeshaji mkubwa sana duniani. Akaondoka nyumbani kwao na kwenda kutafuta maisha. Akaanza kuingia katika kumbi za starehe mbalimbali pamoja na virabu, akiomba nafasi ya kuwa mchekeshaji wa klabu ili angalau apate pesa ya kusaidia familia yake. Aliwahi kusema mwanzoni alitembea katika klabu zaidi ya klabu 500 na kote alikosa. Kila klabu aliyotembea alikataliwa. Kila klabu aliyoomba awe mchekeshaji ama mchereshaji wa kuchekesha, klabu zilimkataa. Hata hivyo maisha yake hayakubadilika. Hakuwa na makazi maalum ya kuishi. Sasa usiku mmoja akiwa katika pilikapilika zake za utafutaji katika maisha yake, kusaka nafasi ya kuweza kuwa mchekeshaji mkubwa ama kusaka nafasi za kupata nafasi ya kuchekesha, Tiffany alikutana na kijana aliyekuwa anaanza kuchipukia katika soko la uchekeshaji. Kijana huyo sio mwingine, ni kijana mashuhuri kwa uchekeshaji anayefahamika kama Kevin Hart. Ukaribu kati ya Tiffany na Kevin Hart ukaanza kukua taratibu, japokuwa Tiffany hakuonesha kama alikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Lakini ukaribu wao ulivyozidi kukua, Kevin Hart akagundua kuwa Tiffany hakuwa na sehemu hata ya kulala. Kevin Hart akampa kiasi cha pesa za Kimarekani dola 300 na kumwambia Tiffany atafute hoteli ya kukaa, pia aorozeshe malengo yake ambayo anayahitaji kutimiza, na kumshauri hayo malengo aliyoyaorozesha aanze kuyafanyia kazi. Tiffany aliwahi kusema, kiukweli ninaamini kila kitu kinatokana na jinsi unavyofikiri.
Mawazo yako yanaweza kukufanya ufanikiwe ama yanaweza yakakufanya kukufelisha kimaisha, na unaweza ukafeli ama ukafanikiwa kutokana na kile ambacho unakiamini. Baada ya hapo, Tiffany akapambana bila kata tamaa ili kutimiza kila lengo aliloliandika na kila lengo ambalo anahitaji kulitimiza. Mwezi mmoja baadaye akaweza kupata fedha zilizomsaidia kupanga moja kati ya nyumba ambayo ilimsaidia katika maisha yake, na haikuwa chumba kimoja wala viwili, ilikuwa ni nyumba nzima. Miaka miwili baadaye akafanikiwa kutimiza ndoto yake kuigiza na mmoja kati ya waigizaji ambaye anampenda sana. Huyu si mwingine ni mke wa Will Smith anayefahamika kama Jada Pinkett, aliyeweza kufanikiwa kuigiza naye katika filamu inayoitwa Girls Trip. Mashabiki wa Tiffany wakazidi kuongezeka siku hadi siku, ulimwengu mzima ukazidi kumfahamu. Jina lake likazidi kukua na kutimiza zaidi malengo ambayo ameweza kujiandikia, malengo ambayo alitakiwa kuyatimiza, malengo ambayo ilikuwa ndiyo ndoto yake kuyafanikisha. Aliwahi kusema kwamba watu wananiambia kuwa nina bahati sana, na nikitafakari ninagundua kuwa sio ukweli. Sina bahati, ila ninafanya kazi kila siku, usiku na mchana. Ninafanya kwa malengo ya kutimiza ndoto zangu. Hayo aliwahi kuyasema Tiffany katika maisha yake kipindi ambacho alikuwa akihojiwa na baadhi ya media huko nchini Marekani. Baada ya Tiffany kufanikiwa na kusaidia familia yake, akajaribu kumlipa Kevin Hart dola za Kimarekani 3,000 alizowahi kupewa. Hata hivyo, mara nyingi Kevin Hart akawa anazikataa. Wakiwa wanaigiza filamu moja, filamu ambayo ni maarufu sana inafahamika kama Night School, Tiffany akalazimisha kumlipa Kevin Hart kwa lazima. Hata hivyo, baadaye alivyoingia kwenye gari lake akakuta pesa ambazo amemlipa Kevin Hart zimerudishwa na zipo ndani ya gari yake. Mahusiano ya Tiffany na Kevin Hart ni kama ndugu wa kweli, na yote hiyo ilisababishwa na maisha waliowahi kuyapitia pamoja. Kevin Hart alikuwa ndiyo mtu aliyemhamasisha Tiffany hadi kufikia mafanikio yake. Na sasa Tiffany amekuwa zaidi ya gumzo duniani, jina lake na utajiri vinazidi kuongezeka na kukua kila siku. Na kwa kuwa ana mafanikio, amekuwa akitumia nafasi yake kusaidia watu wanaopitia katika kipindi kigumu, watu wanaopitia katika maisha magumu ya siku zote na hawawezi kufanikisha ndoto zao. Historia hii fupi ya Tiffany ina mafunzo mengi sana. Kwanza ni muhimu kutambua malengo yako na kuyafanyia kazi kwa bidii yote, na muhimu kuliko yote ni kutokukata tamaa. Na hili ndilo lengo la makala yetu siku ya leo, niweze kukusimulia moja kati ya historia ya kipekee kumhusu mwanadada huyu ambaye ni maarufu sana na ni mashuhuri katika filamu za uchekeshaji duniani, anayefahamika kama Tiffany Haddish. Karibu sana, hii ni BONGOSTARMEDIA. Siku ya leo tumefungua kurasa, nimekusimulia moja kati ya historia ambayo inawezekana ukiisikiliza kiuzuri na ukaweza kuitegea jicho lako vizuri, utafanikiwa bila kujali kwamba wewe ni nani katika maisha ya leo. Hii ni BONGOSTARMEDIA, mimi naitwa jimmygodfrey. Usikose kuungana nami kila siku hapa hapa kupata story mbalimbali, historia za mastaa mbalimbali, historia za mambo ya ajabu. Cha msingi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili story zote zisikupite.